Mchezo kati ya klabu ya Young Africans pamoja na Real Bamako ya pale nchini Mali, mpira tayari umeshamalizika na matokeo yanasema ya kwamba ni suluhu ya bao 1-1. Bao la Young Africans likifungua dakika ya 60 kupitia kwa Fiston Mayele na timu ya Real Bamako wakichoma goli hilo mnamo dakika 91 katika zile dakika 5 za nyongeza. Sasa matokeo haya bwana yanaonekana moja kwa moja hayajamridhisha na kumpendeza kocha Nasreddine Nabi. Yani kwa ujumla mpira aliocheza leo Young Africans, yani kocha Nasreddine Nabi haujampendeza. Ndio maana ukimwangalia kocha Nasreddine Nabi kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 45 kipindi cha kwanza, sijamuona kocha Nasreddine Nabi akisimama, akiwa amemwachia Cedric Kaze, na aliporudi kipindi cha pili tena alikuwa ameinamisha tu kichwa chini, hakuinuka tena, alimwachia Cedric Kaze aongoze timu. Yaani kwa sababu gani kocha Nasreddine Nabi alikaa chini? Kwa sababu leo klabu Young Africans hawakucheza ule mpira ambao kocha alikuwa anauhitaji. Ndio maana kocha Nasreddine Nabi alishindwa hadi kuangalia mpira wenyewe, abaki tu ameinamisha kichwa chake chini. Sijajua, lakini labda huenda hayupo vizuri kiafya, lakini hiyo sababu hiyo inaweza kumpelekea bwana kocha Nasreddine Nabi kutosimama na kuiongoza timu, bali alionekana tu mara moja timu ilipopata break ya kunywa maji ndio alikuwa pale aliinuka na kwa maelekezo wachezaji wake, lakini baada ya hapo alikuwa amekaa chini na kuinamisha kichwa chake. Umeona? So kocha Nasreddine Nabi moja kwa mjumla, yani hajapendezwa na matokeo ya leo ya Young Africans dhidi ya Real Bamako, kwa sababu Yanga tayari alama tatu kwa washazichukua, eti dakika 91 wanakuja walichomoa, lakini sio mbaya, Yanga bado ni nafasi ya pili katika group D, ambapo kwanza ni Real Bamako, wa pili ni yeye Young Africans, wa tatu TP Mazembe, wa mwisho ni Real Bamako ambaye ana alama 2. So kufuatilia Imatizito 55 kwa habari kemkem za kimichezo, ni kuombe bonyeza na subscribe hapo chini, tutakuhakikishia moja kwa moja kwa kwanza kabisa ujipatia habari zetu zote za kimichezo.